Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. أما بعد، أيها السادات الكرام، ndugu wapenzi watazamaji ambao imekuwa ni ada yenu kutufuatilia kupitia Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV. Tunakutana kwa mara nyingine katika darsa yetu muhimu ya tafsiri za ndoto. Na darsa yetu ya leo itatokana na swali au na ombi lililotolewa na dada yetu Fatima ambaye aliweka comment katika akaunti yetu ya YouTube Abu Jadawi Online TV, akiomba watu wajuzwe ni kipindi gani mtu akilala akaota ndoto, ile ndoto inakuwa ni ya kweli, ni saa ngapi, ni wakati gani. Na mimi nikaona kwamba jambo hili ni muhimu watu wajulishwe, kwa sababu wako katika mkanganyiko. Na leo insha Allah nitaanza na mwanawachuoni Dr. Muhammad Abdus Samii. Huyu ni mudiru idarati lfurui lfiqhiya bidari liftai. Yeye amemkoti mwanawachuoni mkubwa Alimamu Muhammad ibn Sirini rahimahullah, akasema dhakara anna ruya kullama kanat aqrabu linnahari. Akasema Muhammad ibn Sirini ya kwamba ndoto kila itakapokaribiana na asubuhi, inda istiqadhi sahibiha, ule wakati wa kuamka yule aliyeota, zada sidiquha wahtimaliyati wuquiha, ule ukweli wake huwa unaongezeka na uwezekano wa kutokea kwake lile aliloliota muotaji. Inakaribiana vipi na asubuhi? Kwa mfano, wewe utakayeota saa 6 usiku anakuzidi yule atakayeota saa 7 usiku. Ukweli wa ndoto ya yule aliyeota saa 7 usiku unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko wewe uliyeota saa 6 usiku. Na yule aliyeota saa 8 ukweli wa ndoto yake ni mkubwa zaidi kuliko yule aliyeota saa 7. Kadhalika aliyeota saa 9 ukweli wa ndoto yake ni mkubwa zaidi kuliko yule aliyeota saa 8. Na wewe uliyeota saa 10 alfajiri ukweli wa ndoto yako ni mkubwa zaidi kuliko huyu aliyeota saa 9. Na yule aliyeota saa 11 tena karibu ya alfajiri, karibu ya subhi, ndoto yake ina ukweli mkubwa zaidi kuliko wewe uliyeota saa 10. Hii ndiyo maana ya Muhammad ibn Sirini kusema kullama kanat aqrabu linnahari inda istiqadhi sahibiha zada sidquha wa ihtimaliyati wuquiha, kila inapokaribiana ndoto na asubhi, wakati anapoamka yule aliyeota, basi ule ukweli huo unaongezeka wa ile ndoto na uwezekano wa kutokea lile aliloliota. Lakini mwanawachuoni Abdusamii abara safhataha rasmiya ala Facebook, yeye akaelezea kwenye ukurasa wake wa Facebook, na yeye ameeleza baada ya kuuliza swali, ndio maana ikaandikwa kuwa ni raddan ala suali. Hili ni jibu la swali aliloulizwa. Aliulizwa swali gani? Aliulizwa ma hiya awqatu ru'ya sadiqa, ni zipi nyakati za ndoto ya kweli? Yaani mtu akiota ndoto ni wakati gani itaonekana kuwa ndoto yake ni ya ukweli, au ni kipindi gani akilala akaota katika kipindi hicho inaonekana kuwa ni ndoto ya kweli.
Na ndio maana utaona watu wengi wakilala kaota ndoto akishtuka tu anatazama ni saa ngapi. Hawa ni wale watu ambao wananasibisha ukweli wa ndoto na saa aliyoota. Alipoulizwa mwana wa chuoni swali hili, alisema anna sidqa ru'ya allati taqtaribu minan nahari laisa qa'idatun yumkinu ta'mimiha, yani ukweli wa ndoto inayokaribiana na asubuhi sio kanuni inayowezekana kuitumia kwa kila anayeota. Yani ile kanuni ya kwamba unapoota ndoto karibia na asubuhi ndiyo ndoto ya kweli, mwana wa chuoni huyu anasema hiyo sio kanuni ya kuitumia kwa kila aliyoota. Ni kweli ukiota ndoto inayokaribiana na asubuhi, hiyo ni ndoto ya kweli, lakini sio kanuni ambayo unaweza ukaitumia kwa kila aliyeota. Bal yumkinu tahaququ min sidqi ru'ya min khilali iddati amarati, bali inawezekana kuthibitisha ukweli wa ndoto kutokana na dalili mbalimbali tofauti tofauti. Zipo dalili ambazo ukiziona wewe muotaji, yawezekana ndoto yako ikawa ni ndoto ya kweli. Akataja akasema, minha, miongoni mwa hizo dalili, an yatadhakkara al-insanu ru'ya indama yastayqidhu minan naumi, ni yule muotaji kuikumbuka ndoto pindi anapoamka kutoka usingizini. Maana kuna baadhi ya watu huwa wanalala wanaota, akishaamka kutoka usingizini anaisahau ndoto. Ni moja ya dalili zinazoonyesha kwamba ndoto yako sio ya kweli. Dalili zinazoonyesha kwamba ndoto uliyoiota kuwa ni ya kweli, an yatadhakkara al-insanu ru'ya indama yastayqidhu minan naumi, ni mtu kuikumbuka ndoto pale anapoamka kutoka usingizini. Thumma tattadhihu mithlu falaqi nahar, kisha kile kipindi ambacho asubuhi inachomoza, ile siku ambayo kaotea hiyo ndoto ikamuwadhihikia, yani ikatokea wazi lile aliloliota likatokea kweli. Hiyo ni dalili inaonyesha kwamba ndoto yake ilikuwa ni ndoto ya kweli. Mudhifan an yara al-insanu shay'an muayyan, ukiongeza na pale mwanadamu anapolala akaota kitu maalumu, yafahamu minhu al-isharata ila shay'in muayyan, atafahamu kutokana na hiyo ndoto aliyoiota ishara ya kitu maalum mutaalliqu bihayatihi, kinachofungamana na maisha yake. Yani wewe umelala ukaota kitu maalum, kile kitu maalum ulichokiota inakuwa ni ishara ya kukufahamisha wewe kitu maalum kinachofungamana na maisha yako. Kwa mfano, katika maisha yako ya uhalisia kuna jambo ambalo limetokea, ukawa unahisi kwamba hili jambo labda inaweza ikawa kadha wa kadha, halafu ukaja ukaota jambo lile lile ambalo wewe ulikuwa unalihisia, basi ndoto hiyo itakuwa ni ya kweli. Kwa mfano, unamuhisi mtu vibaya na pengine kwa matamshi yake anayoyatamka, lakini wewe pasina kumuwaza sana wala kumfikiria, ikakuijia ndoto inayoonyesha kwamba huyo mtu anafanya ubaya, basi ndoto hiyo kwa ishara hizi au kwa dalili hizi itakuwa ni ndoto ya kweli. Lakini ni vyema basi tutazame alfarqu baina alhulumi waruya fil manami, tofauti iliyoko baina ya hulumi na ruya, zote hizi zikiwa na maana ya ndoto. Ukisema alhulumu ni ndoto, ukisema arruya ni ndoto. Lakini ni ndoto gani hizo? Kana Sheikh Muhammad Tawfiqi min ulamai al-Azhar Sharif, alikuwa mwanawachuoni Sheikh Muhammad Tawfiqi, na huyu ni katika ulama wa Azhar Sharif. Alikuwa akisema inna hunaka furuqan baina ar-ru'ya wal-hulumi, ya kwamba kuna tofauti baina ya ar-ru'ya na al-hulumi alladhi yarahu al-insanu fi manamihi, ambazo anaziota mwanadamu katika usingizi wake. Mushiran ila anna ar-ru'ya takunu sadiqa, akiashiria kusema kuwa neno ar-ru'ya linatumika kwenye ile ndoto ya kweli, bikhilafi al-hulumi, kinyume na hili neno al-hulumi lenyewe linatumika kwenye zile ndoto mbaya, ndoto za urongo. Waqala, na akasema anna ar-ru'ya takunu sadiqatun wa wadhiha, ya kwamba neno ar-ru'ya Yani mtu anapoota arruya takunu sadiqatun wa wadhiha, ndoto hii itakuwa ni ndoto ya kweli na itakuwa ni ndoto ya wazi. Bihaithu yatadhakkaru linsanu tafasilaha, kwa namna ambavyo mwanadamu akishtuka kutoka usingizini aliyeota atakuwa ni mtu mwenye kukumbuka ule ufafanuzi wa ile ndoto. Ukishamuona mtu kaota ndoto halafu ameamka kutoka usingizini hakuikumbuka ile ndoto, basi itakuwa ni ndoto ya urongo, haitokuwa ndoto ya kweli hiyo. Mushiran ila anna ruya takunu murakizatun ala tawsili risalati muayyana, akiashiria ya kwamba ndoto mara zote huwa inaleta ujumbe maalumu, huwa inafikisha ujumbe maalumu kwa yule aliyeota. Bikhilafi alhulumi, tofauti na alhulumu, ndoto mbaya, alladhi yara shakhsu ashyaa mutanawia, ambapo muotaji anakuwa anaota vitu vingi aina tofauti tofauti, kiasi kwamba inapelekea akishtuka kutoka usingizini hakumbuki, hamna ujumbe wowote atakaoupata. Kwa hiyo ukisikia arruya ni ile inayoleta ujumbe maalum kwa yule aliyeota. Unaposema alhulumu ni ile ndoto mbaya ambayo haina ujumbe maalum kwa yule aliyeota. Kwa hiyo ndoto kama hiyo inakuwa sio ya kweli. Wayadhkuru an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam anna ma yarahu an-naimu fi naumihi fahuwa thalathatu anwa'i, anataja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kile anachokiota aliyelala katika usingizi wake kimekwenda katika aina tatu, au kimegawanyika katika aina tatu. Aina ya kwanza ru'ya wa hiya min Allahi ta'ala, ni ndoto ya kweli, na ndio maana limetumika neno ru'ya, ni ndoto ya kweli nayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aina ya pili hulumun wa huwa minashaitani, nayo hii hulumu inatokana na shaitani, ni ndoto mbaya. Lakini aina ya tatu hadithu nafsi, ni mazungumzo ya nafsi, yani mtu kafanya jambo mchana kutwa limemshughulisha lile jambo, anakwenda kulala, matokeo yake anaota lile lililomshughulisha nyakati za mchana. Hii inaitwa ni hadithu an-nafsi. Farruya hiya mushahadatu naim amran mahbuba. Tunapoanza na neno arruya, arruya nako ni kushuhudia yule aliyelala jambo zuri, jambo lenye kupendeza. Tunaposema arruya ni ndoto, lakini ndoto gani hiyo? Hiya mushahadatu naim amran mahbuba, nako ni kushuhudia yule aliyelala usingizini jambo zuri, jambo lenye kupendwa. Wahiya min Allahi taala, nayo ndoto hiyo inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad yuradu biha tabshiru bikhairi, na kwa hakika hupata kukakusudiwa kwa hiyo ndoto nzuri bishara ya jambo zuri. Unaonyeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala usingizini ili ufanye harakati ya kuliendea. Au tahadhiru minasharri, au huenda unatahadharishwa kutokana na ubaya ili ufanye harakati ya kuepuka huo ubaya. Au musaadati wa irshad, au wakati mwingine unaweza ukapewa msaada kupitia ndoto, au ukapewa muongozo wa jambo fulani kupitia ndoto, ili ufanye harakati ya kufuata msaada huo na kufuata muongozo huo. Na tunaambiwa yusannu hamdullahi ta'ala alaiha. Ukiota ndoto nzuri kama hizi ni sunna, ukishtuka kutoka usingizini umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Wa an yuhadditha biha alahibbata duna ghairihim, na awahadithie muotaji ndoto hiyo vipenzi wake anaowaamini, kinyume na wale asiowaamini. Maki sio kumuhadithia tu kila mtu ndoto. Wakati mwingine unaweza ukamuhadithia adui yako ikawa ndiyo sababu ya kupata fursa ya kukudhuru, na kama ni ndoto ya kheri ikawa ni sababu ya kukuhusudu na kukudhuru vile vile, kheri ikaondoka. Walhulumu, na tunaposema alhulumu, ndoto mbaya, huwa ma yarahu naimu min makruhi, nayo ni ile ndoto ambayo anaiota aliyelala miongoni mwa mambo yenye kuchukiza. Wa huwa minashaitani, nayo ndoto hiyo inatokana na shaitani. Wayusannu an yataawadha billahi minhu, na imesuniwa kwa yule aliyeota atakaposhtuka kutoka usingizini Ajilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokana na ndoto hiyo. Wayabsuqu an yasarihi thalatha, na ateme mate kushotoni kwake mara tatu. Wa an la yuhadditha bihi, na asihadithie hiyo ndoto. Faman faala dhalika la yadhuru, atakayefanya hivyo ndoto hiyo haitomdhuru. Ukijilinda kwa Allah kutokana na hiyo ndoto, ukatemea mate mara tatu upande wa kushoto na ukanyamaza kimya, basi ndoto hiyo haitokudhuru. Vinginevyo ukitaka kuihadithia, muhadithie mtu ambaye unajua ni mcha Mungu, ni mtu ambaye mwenye maarifa ya kufasiri ndoto, ambaye atakupa ushauri mzuri. Kama yustahabu an yatahawala an jambihi, kama ambavyo imefanywa kuwa ni mustahabu kwa yule mwenye kuota ndoto mbaya akishtuka kutoka usingizini aelekee upande wake mwingine. Wa an yusalli rakaataini, na aswali rakaa mbili. Wengi hatufanyi mambo hayo. Umeota ndoto mbaya, umeshtuka kutoka usingizini, jilinde kwa Allah kutokana na hiyo ndoto, temea mate mara tatu upande wa kushoto. Lakini unaweza ukageukia upande mwingine au ukanyanyuka ukashika udhu ukaswali rakaa mbili na ukalala. Itakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuepusha na ubaya uliouona kwenye hiyo ndoto. Kwa hiyo unaposikia alhulumu ni ile ndoto mbaya, mtu anaota mambo yenye kuchukiza. Kwa mfano, unaota unakimbizwa na nyoka, nyoka anakugonga. Unaota unakimbizwa na simba, yule simba anakurarua. Unaota unakimbizwa na mbwa. Unaota unaporomoka kutoka sehemu za juu. Hizi zote zinaitwa minal ahlami almuzija, ni miongoni mwa ndoto zinazotisha, zinatokana na shaitani, na huenda ni yule shaitani wa kijini aliyetumiwa na mwanadamu kuja kuingiza uchawi katika mwili wako. Kwa mfano, ukiota unakimbizwa na nyoka, nyoka akakugonga, tayari adui yako amefanikiwa kukuingizia sumu za kichawi katika mwili wako, au kuraruliwa na simba au paka au chui, au umeporomoka kutoka sehemu za juu. Hii ni dalili kwamba wewe umeshuka kiuchumi, umeshuka kiafya, umeshuka kwa hadhi, adui yako kafanikiwa kukuangamiza. Zote hizi zinaitwa alhulumu, ni ndoto mbaya na zinatokana na shaitani. Wakad yakunu ma yarahu naimu laysa ru'yan wala huluman, na hutokea akaota aliyelala kitu ambacho sio ndoto nzuri wala sio ndoto mbaya. Wa innama huwa hadithu nafsi, na hakika si vinginevyo anaweza akaota mazungumzo ya nafsi. Wa yusamma adghathul ahlami, na hizi ndizo zinazoitwa ndoto zilizoparaganyika. Wa huwa ibaratu an ahdathi wa makhawifi fi dhakira wal aqli albatini, nayo ni ibara inayotokana na matukio aliyoyashuhudia mtu mchana kutwa, mambo yenye kutisha yenye kuogopesha aliyoyashuhudia mchana kutwa, sasa yanakuwa katika kumbukumbu yake na yanakuwa pia katika akili ya ndani. Yuidu takwinuha maratan fi athnai naumi, anapokwenda kulala yanajiriwind, yanajirudia sasa mambo hayo kwa mara nyingine. Kama yaamalu fi hirfatin, kama mtu ambaye anafanya kazi kiwandani. Wayamdhi yaumahu fil amali biha, na anapitisha siku yake nzima akiwa anafanya kazi hiyo. Wa kabla naumihi, na kabla ya kulala kwake usingizi, yufakiru fiha, anakuwa anafikiria ile kazi aliyoifanya mchana kutwa. Fayara ma yataallaqu biha fi manamihi, basi anaota kile kinachofungamana na kazi yake usingizini kwake, vile alivyokuwa akifanya ndio anaota. Wala taawili lihadhihi alashya, ndoto kama hizi hazina tafsiri jamani. Unapolifikiria jambo mchana kutwa halafu umekwenda kulala, kisha lile jambo likakuijia kwenye ndoto, hizi ndoto hazina tafsiri, tusisumbuane. Kwa kuyafunga maneno yangu, ninarejea lile ombi lililotolewa na dada yetu Fatima ya kwamba ni nyakati zipi mtu akiota ndoto hiyo inakuwa ni ya ukweli. Muhammad ibn Sirini rahimahullah, bingwa wa kutafsiri ndoto, anasema kullama kanat ru'ya aqrabu linnahari zada sidquha wa ihtimaliyati uquiha, kila ndoto inapozidi na kukaribiana na kile kipindi cha asubhi, ndio ukweli wake unaongezeka na uwezekano wa kutokea kwake unakuwa ni mkubwa. Haya ni maelezo ya Muhammad ibn Sirin, bingwa wa kutafsiri ndoto. Lakini huyu Muhammad Samii yeye akasema kanuni hii usiitumie kwa kila anayeota, kuna baadhi ya mambo ambayo yanatakiwa yatazamwe. Tukomee hapo na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala Taufiki, kwani yeye ndio waliyu taufiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.